Elimu, burudani,
Waiting on this whole time. I blow the brains out of your mind. And I ain't talking about physics.
michezo.
Way, and Aguero can pick his spot here and reaches the
Haya yote na mengineyo tunakukusanyia katika kapu moja. Subscribe CG Online TV upate elimu na burudani.
Matamshi ya kwangu unakwenda unachukua matamshi ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais nafasi yake ni taasisi, na Watanzania tunamheshimu sana, na kwa hiyo jambo lolote linalofanyika ambalo linachukua sauti yangu likachanganya na sauti ya rais pale, alafu ukaonekana kwamba kuna majibizano pale, outrightly naisema wazi wazi, hainifurahishi, hainifurahishi kabisa, na hii lazima niiseme wazi wazi. Mamlaka hii ni mamlaka ambayo tunaitii, ni mamlaka ambayo tunaiheshimu, ni mamlaka ambayo inatoka kwa Mungu, na ni mamlaka ambayo sisi wote lazima tuiheshimu. Kwa hiyo kwanza kuleta kitu pale ambacho kina nani wanasema kinakuwa derogative, kinafika mahali unaanza kuweka mtu mwingine anayepokea atapokea kwa mapokezi tofauti na tafsiri yake inaweza kuwa ni tofauti. Kwa mimi rai yangu kwa wale, kwa sababu mambo haya yanatengenezwa na waandishi wa habari, yanapita huko na nini, rai yangu mimi ni kwamba si vizuri kufanya hivyo. Nafasi tumwachie rais nafasi yake, kama ni makamu wa rais tumwachie nafasi yake, na kama ni waziri mkuu tumwachie nafasi yake. Kuleta sasa utani ambao unaingiza na viongozi ambao tunawaheshimu kiasi hicho, mimi kama unaniuliza swali hilo nitasema kwamba sio sahihi, sio sahihi, na nichukue nafasi kwa kweli kusema kabisa kwamba mimi napingana kabisa na mwandishi wa habari yoyote yule analeta. Na hivi vitu mimi nakaa Tabora huko, unajua mimi siko kwenye Instagram, ma WhatsApp na nini, siko. Nadhani ni hizi habari zinachukuliwa na nini na nini, zile ambazo ziko positive zinazozungumza habari positive zinahusu mambo ya kilimo cha pamba, kilimo cha tumbaku, kilimo cha korosho, zinazungumza maendeleo, madarasa, jinsi ya kujenga zahanati zetu na vituo vya afya na nini na nini, sina ugomvi nao. Lakini kuna haja gani kuchukua hotuba ya mheshimiwa alafu unaichanganya na hotuba ya kwangu alafu unaiweka hapa, inakuwa kama najibizana na mheshimiwa kwa tukio ambalo huelewi kabisa. Nimewahi kusikia na mimi huwa sina hizo WhatsApp, naziona wanaonyesha watoto wangu, mke wangu anaonyesha, naziona hazinifurahishi. Kwa mimi ningependa kutoa rai kabisa, na waomba kabisa, na waomba na waomba na waomba waandishi wa habari, mamlaka ya Mheshimiwa Rais na mamlaka inayoheshimiwa na dunia, na Mungu anaiheshimu mamlaka ile. Tumeambiwa tutii mamlaka zote kwa sababu mamlaka zote zinatoka kwa Mungu. Sasa mimi kusema nitashabikia kitu cha namna hiyo ni is wrong, ni sio sahihi. Mimi rais ndiye anayeniteua, ndiye anayenipa nafasi. Mimi kwa viwango vyovyote vile lazima nionyeshe unyenyekevu mkubwa mbele yake na utiifu mkubwa na kutii maelekezo anayonipatia. Kwa hiyo replay za namna ile mimi nafikiri sio sahihi. Labda nieleze kitu kimoja. Kwanza, maudhui ya huo wimbo sijayapata, sijajua unaimbaje. Natakiwa niketi niusikilize ule wimbo, nisikie unasemaje na nini. Unajua mimi mara nyingi sana, kwanza bahati nzuri nyinyi waandishi wa habari wote mliokaa mbele yangu hapa, huwa tunakuwa wote huko shambani. Wewe mimi mpaka niusikilize wimbo ule. Kitu kimoja ambacho cha kusema tumekaa mimi na yeye tukatengeneza wimbo, hicho sio kweli. Sasa mimi itabidi niusikilize huo wimbo. Nikishausikiliza mimi nafikiri nitakuwa na nafasi ya kueleza vizuri. Nitasikiliza, nitaona, nitapima, nitasikiliza, nitajua huu wimbo umekaa kaaje na nini. Kwa sababu sijaelewa vizuri kwamba wimbo wenyewe ukoje na nini. Kwa hiyo nafikiri mngenipa muda nikiusikiliza, nikiujua na nini, nikijua unasema nini, then nitaelewa kwamba nifanye nini. Mimi najijibia mimi. Wale wanaotengeneza huko, wanaotaka kutengeneza mambo yao, utakwenda kuwauliza wao kwamba nyinyi mnapotengeneza hivi kwa ajili ya kupata nafasi na nini, hii maana yake nini, inamaanisha nini? Kwangu mimi hapa ninachozungumza, reaction yangu na namna ninavyofanya mambo haya unaifahamu, hata wewe mwenyewe unaifahamu. Ni mimi nakwenda kwenye tukio, nafanya kile kinachotokea katika tukio hilo. Ukiniambia hebu rudia kama ulivyofanya kule Igunga, mimi siwezi, kwa sababu sisi tunasubiri sasa tukio linalofanana na hilo. Mimi ukiniambia hebu rudia tukio linalofanana kama siku ile ulipokwenda kwenye kanisa la Pentecoste pale, au ulipokwenda kwa Adventist wale, na ulipo react pale pale, ulikuwa unajibu hali fulani ambayo imejitokeza pale. Kwa hiyo utajibu kufuatana na ukiangalia macho yangu, ukiangalia midomo yangu utaelewa. Kwa hiyo nia na shabaha ya mpango ule pale ni kwamba mimi nina namna ambavyo nafikisha ujumbe kwa wananchi wangu. Wananchi hawa hawalingani katika kuelewa mambo haya. Wananchi hawa huwezi kufika mahali kila saa wewe unasukuma tu.
Wakati mwingine wanataka kuweka lugha na nafasi ambayo itawafanya wale wananchi wawe wasikivu zaidi, wakusikilize zaidi, na ifanye waende sasa wakatekeleze kile kitu unachokizungumza pale. Na ndicho ambacho kimekuwa kinatokea. Na sasa nimekusikia hapa kama vile unaona kama kinakuwa kama kituko au kinakuwa nini. Mi sidhani kama kuna kituko chochote. Unaposema tu kwamba hapa kuna jambo hili limetokea, na unalifananisha na jambo hili, unaonyesha na mifano unayotoa ni ile mifano inasukuma lile jambo. Sio ni tatizo lolote katika hilo. Na kama nikiona kama linaleta tatizo basi na kila wakati najaribu kupata hisia za wananchi, lakini siishii hapo tu. Najua kwamba na shehe ananisikiliza, najua na paroko ananisikiliza, lakini kikubwa sana katika maisha yangu na Mungu ananisikiliza. Ni hilo sana, hilo unaweza kwa kibinadamu hapa unaweza kuona kama labda hii habari ya Mungu kwa nini unaileta hapa, kwani kuna msikiti au hekalu au kanisa? Lakini kwangu mimi kwamba je, Mungu akisikiza sauti hii anaona inamwakilisha yeye? Hiyo ndio issue. Na issue zangu mimi zinaishia katika mkoa wangu wa Tabora. Sasa ni kweli kwamba kuna watu wengine wanasikiliza huko, kama wanafurahi kwa yale ambayo wanaona ni positive na kwenye mioyo yao yanafurahisha, no problem, mimi sina tatizo. Kwa maana sidhani kama nasikika tu hapa, nafikiri na maeneo ya jirani wanasikia, na vyombo vya habari mnapeleka mpaka Ulaya na nini. Ninachosema tu ni kwamba mwisho wa siku mimi ninachokiona kwangu mimi, utukufu wote na wema wote nitamrudishia Mungu. Na kikubwa kwangu mimi ni wananchi wa mkoa wa Tabora. Hawa Wanyamwezi wangu mimi wakiendelea wakipiga hatua, namwambia Mungu asante. Kwa sababu gani? Nilipokuwa naingia mimi kuwa mkuu wa mkoa wa Tabora, ameniteua Dr. John Pombe Magufuli. Nilimwambia Mungu na kuomba Mungu, ninapokwenda kule Tabora nikawe neema na baraka kwa watu wa Tabora. Nikasema amen. Hiyo ndio vision yangu mimi. Ndicho ninachokitafuta hapa, wala sitafuti kicks wala nini hapa. Ninachotafuta mimi, natafuta wananchi wangu wale chakula kizuri, wavae vizuri, wajenge nyumba nzuri. Nikitoka wanione nimekwenda nikawa neema na baraka kwao.